Toba, tombe toba, tombe toba wanadama. Tombe toba, tombe toba, tombe toba wanadama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan ayuha almushahidun alkiram. Ndugu Waislamu wapenda kheri na nyote kwa pamoja ambao muko katika mstari wa mbele katika kutetea na kusimamia Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, kwamba mali, watoto ni mapambo katika hii dunia na chenye kubakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walbaqiyatu salihatu, yenye kubakia ni mambo mema yale mwanadamu anayoyafanya katika hii dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, kwamba hayo ni bora zaidi kwa Mola wako, wa khairun amala, na ndiyo tumaini bora la kujiwekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo mazuri utakayoyafanya katika dunia. Miongoni mwa mazuri ambayo wapaswa uyafanye katika mema basi ni kujenga marakizul Islam, kujenga nidhamu ya Uislamu na kusimamia Uislamu kwa vyovyote katika hali yako. Na hapa sisi katika Masjidu Shura iliyokuwepo hapa Mwembe Makumbi inahitaji kheri zako nyingi katika mema, inahitaji yako mengi katika yaliyo mazuri, hususan katika vipengele vya sadaka. Kwa hakika masjidi yetu hii tunayoiona mbele yetu hii ni masjid inayohitajika nguvu za Waislamu, inayohitajika juhudi za Waislamu watakaoweza kuchangia kwa chochote kile Mungu ambacho mwanadamu huyo amemruzuku. Wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mwenyezi Mungu anasema tafuta kwa kile ulichojengiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au alichokupa Mwenyezi Mungu nyumba yako ya akhira. Hicho Mungu alichokupa kidogo, basi jenga nyumba yako ya akhira. Mwenyezi Mungu anasema fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Mungu kakupa, basi na wewe fanya wema. Mtume anasema ma naqasa malin min sadaqa, usione kwamba kwa mali yako sadaka itapungua au kwa sadaka yako mali yako itapungua. Hicho hakiwezekani. Kinachowezekana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachokipeleka kwake kitabakia na kile ulichokuwa nacho wewe kitapotea. Yaqulu ibnu Adama mali mali mali, mwanadamu utamsikia analia mali yangu mali yangu mali yangu, hii ya kwangu hii ya kwangu, majumba yale mashamba yale, yote anajilimbikizia yeye kwa kudhani ni vya kwake. Waman min malika illa ma akaltahu fa afnaita, mali yako ni ipi wewe zaidi ya ile uliokula ikamalizika. Wama labistahu fa ablaita, na kile ulichokivaa kikachakaa. Wama tasaddaqtahu fa amdaita, ama kile ulichokipeleka kwa Allah utakikuta kwa Mwenyezi Mungu kipo. Tena Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hamtatoa chochote katika nafsi zenu kukipeleka kwa Allah kilicho bora, ila mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho mtakachokipeleka huwa khairan, tena kiko vizuri zaidi, kiko kwa hali njema zaidi, kiko na ubora zaidi, wa a'dhama ajra, na malipo yake ni makubwa mno. Kwa hiyo ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, mlionayo yanamalizika, lakini muyapelekayo kwa Allah basi yatabakia. Basi mtukufu Muislamu, katika hayo yote tuliotoka kuelezana na kushajihishana hapa katika ardhi yetu ya Mwembe Makumbi Masumbani, maarufu kuna msikiti unaitwa Masjid Shura juu ya kilima.
Waislamu
Basi hakika hapa panahitajika nguvu zako wewe Muislamu kwa juhudi zako ulizojaliwa na Allah. Hivyo mtukufu Muislamu, jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mwenyewe anavyokuita katika hilo. Na hapa ndipo naishia, wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twaombea kwa dhati wazee walotangulia, walofanya harakati kwa mema kutupatia, Walipe hasanati na pepo yako kuingia, wema walotangulia tunawaombea sana.
Warehemu ya Jalali, watie kwenye janna,